Umekuwa kwa kasi sana Msukuma. Unajua kuingizwa mpaka kwenye tuzo nchi jirani imekuwa ni moja ya heshima kubwa sana. Tumeona kuna watu wengi wako katika tasnia ya kunyoa hawajawahi kufikia malengo ambayo wewe umeyafikia kwa spidi kubwa sana. Unahisi ni kitu gani ambacho wanacho? Kuishi na watu karibu wa nchi jirani au kufanya nao kazi pia kumekutanulia hiyo njia?
Mimi naamini kufanya kazi nzuri ndio kila kitu. Kufanya kazi nzuri, wala sina kwa mahusiano na watu tofauti tofauti. Kazi nzuri ndio kila kitu. Kufanya kazi nzuri, kwa post kazi. Watu wananitafuta DM, watu wengine wanaishi Uingereza. Yaani kwa sababu wanaona ile kazi, wanaona, wanapitia zile page, wanaangalia, wanaona kitu ni kikubwa. Kwa hiyo nadhani tukifanya kazi nzuri, yani hapa no, mimi sinaga connection na mtu kwamba eti nimetafuta connection. Mimi nafanyaga tu kazi zangu, hata kina hao kina HARMONIZE, kina nani, kina Morrison, ni watu ambao wananitafutaga. Yaani wanaamini katika kile ninachokifanya, wala sio kwenda kumtafuta mtu sio nini. Hapana. Tufanye kazi nzuri, fanya kazi nzuri, tangaza biashara yako, basi hicho ndio kitakachoweza kukufikisha. Hayo ndio maneno yangu.
Hapo hapo, sanaa ya kunyoa ni sanaa kubwa pia, na tumeona hata Kenya wamekuonyesha kwamba ni sanaa ambayo wanajiheshimu. Kwa nini unahisi Tanzania bado? Kwa sababu tunaona kwenye tasnia mbalimbali wameweka tuzo, lakini kwenye upande wa kunyoa kidogo kumekuwa na kigugumizi. Ungependa kuiambia nini?
Mimi ningependa kuwashauri serikali, ingawa mimi sio mshauri wa serikali. Sisi kama vijana tunao ambao tunafanya hii tasnia. Hii tasnia ni kubwa sana bro, yaani ni kubwa. Hii ni arts unajua. Hata hao COSOTA na BASATA wakae wafikirie wanapoandaa tuzo zao, waangalie kwamba kuna watu tunataka tuwa influence kwamba hawa watu nao kwamba hii tasnia ya kunyoa inaingizia pato kubwa sana serikali. Kwa ndio maana watu kuna makodi wanalipa masaluni huko, wanalipa kodi za nani huko TRA. Ni tasnia kubwa sana. Kama vile ulivyoona muziki. Muziki zamani ulikuwa unaona mtu ni muuni. Yaani ukiimba muziki, mwanangu anaimba muziki, yaani unaweza uka nani? Ukafukuza hata nyumbani. Lakini sasa muziki umegeuka umekuwa biashara. Baba anasupport mwanae anaimba muziki, anamtafutia mpaka connection. Sasa na sisi hizi kazi zetu tukiamua kuziweka katika hali ya ukubwa, inawezekana na hawa BASATA na COSOTA wakae wafikirie, waangalie. Labda kwa mfano kama Kenya nimesema kwamba tuzo inakuja na hairstyle, yani hairstyle nominated hairstyle mtu fulani. Kwani ukianzisha tuzo, wanapoenda kutoa tuzo za muziki, za nini, za movie, za nini, waangalie pia inayopenda upande wa fashion. Hii ni fashion pia, kuna huku kwenye kusuka, kuna nini. Kwa wakianga wata influence vijana wengi sana, watupe moyo, wapende kufanya hii kazi, waingie kwenye hii kazi, na tutakuwa tumejikomboa kiuchumi na familia zetu za kimaskini, na tukapunguza umaskini nchini kwetu, kwa sababu tushatengeneza ajira nyingi. Au pia kuna namna hata kuanzisha hata chuo, yani kitu ambacho kionekani, kama unavyoona kuna chuo cha sanaa pale wapi Bagamoyo, chuo si kuna uchoraji, kuna nini, kuna kuimba, unaona bwana. Kwa hiyo wakae wafikirie na wao kwa namna yote kwamba kwani tusianzishe hata chuo cha kukata nywele hapa Tanzania, kwa sababu moja, sio kukata tu nywele, chuo cha cosmetology, yani urembo, kuna kutengeneza, yani kuna vitu vingi sana kwenye tasnia. Yani tasnia ni kubwa sana. Kuna kuwa makucha hayo, kuna kuteza kucha, si kuna vitu kibao, kuna kusuka, kuna dreadlocks, kuna vitu vingi tu. Hebu wakae kama tasnia waangalie kwamba serikali iangalie namna gani ya kuinfluence watu waweze kufanyaje, waweze kuipenda kazi yao na kuwapatia kipato kama nchi zingine wanavyofanya Marekani na nini. Hamna kazi ndogo, kazi ni kazi kubwa sana tu. Sema tu sisi tunachukulia ni kawaida tu, kwa sababu labda mtu anaona ananyoa anapata shilingi ngapi, hata thamani pia itapanda. Kwa hiyo hicho kitu mimi cha kuiomba serikali iangalie namna gani ya kufanyaje, ya kutusaidia sisi vijana, kutupa moyo na sisi tuwasaidie vijana wenzetu wengine tuweze kujikwamua kiuchumi, na serikali pia iweze kupata mapato, kwa sababu kijana akifanya kazi atalipa kodi, serikali itapata kodi, maendeleo ya nchi yatakuwa ni makubwa. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu mimi, wakae kwa namna kama sisi leo tunaenda kushindania tuzo Kenya, wakati Tanzania hizo tuzo kwetu hazipo, ni kitu cha aibu, ni cha kushangaza sana. Kwa hiyo mwakae, ni tasnia kubwa sana. Kama wenzetu wameiona kama fursa, pia ni nchi yetu pia swali iangalie fursa. Hii fursa ni kubwa, watengeneze nominate hizo, kwenye wataangalia wao vigezo na nini, watu tutashiriki pia tutawatamanisha, kwa sababu ukiangalia Tanzania hapa sasa hivi hakuna mtu ambaye kwamba ni hairstyle kwamba Tanzania kwamba amekuwa ameshapewa na tuzo kubwa kwamba huu Tanzania wani.
Naweza kuwa mimi Tanzania kwa sababu naonekana, naweza kuwa mimi ni Tanzania one, naomba mimi Tanzania one ndio, lakini sasa nina kipi ambacho kina kunifanya mimi kwamba ni Tanzania one? Umeona kwenye sanaa ya kunyoa ni mtu umempa tuzo, umemtambua kwamba huyu mtu ni mtu fulani, umetengeneza article kwamba huyu ni mtu fulani, kwamba kwenye tasnia ya kunyoa the best hairstyle, yani best, kwamba the best hairstyle umepewa tuzo yake, atawashawishi kumbe kunyoa kuzuri, kufanya kazi ya kunyoa ni nzuri, watu wanapewa tuzo, wanaheshimiwa, mataifa yanatambua. Unaona bwana.